Imeelezwa kuwa asilimia 43 ya watoto nchini Tanzania wapo kwenye hatari ya kutokufikia hatua timilifu za ukuaji kutokana na viashiria mbalimbali vya hatari vya maendeleo ikiwemo utapiamlo, umaskini, kukosekana kwa uhakika wa chakula, msongo wa mawazo, kutelekezwa pamoja na unyanyasaji wa watoto. Ili kukabiliana na janga hilo, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee, Watoto na Makundi Maalum imekuja na programu jumuishi ya taifa ya malezi,makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto ambayo imelenga kuwekeza moja kwa moja kwenye maendeleo ya mwanadamu kwa kukuza malezi jumuishi yenye tija katika uchumi kwa kuhimiza ushiriki wa sekta mbalimbali. Akizungumzia programu hiyo, Bwana Innocent Rusonyo kutoka shirika lisilo la kiserikali la Childhood Development CDO lenye makazi yake mkoani Morogoro anasema.
25-26. Katika kutekeleza programu hii jumuishi, sisi kama wadau wa maendeleo tunatekeleza programu hii kwa kushirikiana na wadau wengine ambao ni mtandao wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, yani TECDEN, lakini shirika la kimataifa linaloitwa Children in Crossfire. Katika kusukuma utekelezaji wa programu hii tunatekeleza kupitia mradi wa Mtoto Kwanza. Huu mradi wa Mtoto Kwanza unaangazia au una support mamlaka za mikoa katika kutekeleza programu hii kwa kuratibu shughuli mbalimbali ambazo zinatekelezwa ngazi za mikoa. Katika mradi huu wa Mtoto Kwanza ambao unalenga kusukuma utekelezaji wa programu jumuishi ya taifa, moja ya jambo ambalo ni muhimu sana ambalo unauangazia ni kuweza kuwashirikisha waandishi wa habari kama wadau muhimu katika kuripoti na kuibua agenda na masuala yanayohusu masuala ya malezi, makuzi na maendeleo ya watoto. Hivyo leo tarehe 16 Februari 2024, kama mkoa wa Morogoro tulikuwa tuna mafunzo ya waandishi wa habari ambayo walikuwa waandishi wa habari 20. Lengo la mafunzo haya ilikuwa ni kuweza kuwapitisha waandishi wa habari kwenye programu jumuishi ya taifa ya malezi, lakini sayansi ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, ili waweze kuwa na uelewa mpana wa kutoa taarifa na kuibua masuala ambayo yanahusu masuala ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika hilo la CDO Bi Felistas Kalomo ametoa wito kwa jamii hasa wanaume kuacha kuwakimbia wanawake pindi wanapopata ujauzito mara baada ya kuanzisha mahusiano, huku Bi Mwajuma Rambo akitoa neno baada ya kushiriki mafunzo yanayohusiana na programu hiyo iliyowashirikisha waandishi wa habari wa mkoa wa Morogoro.
Fupi sana nianze kusema kwamba tunapozungumza malezi na makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, tunazungumzia ile miaka 0 mpaka 8 ya ECD Kiingereza. Lakini tunasema kwamba huyu mtoto anaanza ni pale mimba inapokuwa imetungwa kwa mama. Yaani wale watu wawili, mtu mwanaume na mtu mwanamke, mtu mume na mke wanapokutana na Mungu anawabarikia kutunga mimba ambayo inakwenda mpaka miezi 9. Sasa akiwa tumboni pia kuna malezi na matunzo na mahitaji mbalimbali ambayo mama anatakiwa apate yanayohusiana afya, lishe na kadhalika, ili aweze kutuwekea mtoto mzuri akazaliwa mwenye afya bila asiye na kasoro. Sasa baada ya kujifungua, anapokuwa amezaliwa, tuna ile miezi 6 ya kwanza ya unyonyeshaji wa mtoto bila kitu chochote, exclusive breastfeeding. Tunazungumza kwa mtu mume na mke. Naomba wanaume mnaonisikiliza sauti hii, naomba mnisikilize mnielewe vizuri, na wanawake pia mnisikilize mnielewe vizuri. Tunasema hivi, kama kweli mmefika mahali pa kukubaliana mahusiano, mkapendana, mtegemee kwamba kukutanika kwenu kibiolojia na Mungu alivyotuumba ni lazima mtoto atatengenezwa. Kwa hiyo mimba inapoanza, baba usimwache mke wako, usimtoroke, usimtelekeze, kwa sababu hatutaki kupata watoto waliotelekezwa. Ni malezi ya msingi sana. Ile mimba ilelewe na watu wote wawili katika kitanda kimoja, mahusiano mazuri, mtu mama ale chakula na kupeana ABC zile za kitaalamu na zingine za kimila ambazo zinatakiwa. Sasa tunasema kwamba mtoto huyu anatakiwa apate malezi ya baba na mama yenye mwitikio.
Kwa namna moja ama nyingine, naamini kupatiwa kwa haya mafunzo itakuwa ni chachu kwa sisi jamii yetu kuweza kujulisha nini ambacho sisi tumeweza kupatiwa, kwa sababu tunaamini kwamba haya mafunzo yamekuja kwetu sisi, itakuwa ni Njia mojawapo au ni njia mzuri ya kuweza kujua nini ambacho watoto wanatakiwa kuanzia umri mdogo, lakini pia mpaka pale wanapokuwa kupitia ubongo wao, lakini pia na maarifa kwa ujumla. Sisi kama waandishi wa habari ambao tumeweza kupatiwa haya mafunzo, tunaamini kwamba tutakuwa chachu ya kuweza kufikisha elimu hii kwa jamii ya namna bora ya malezi ya mtoto, kwa sababu ni njia mojawapo ya makuzi kuweza kuelimisha, lakini pia kuweza kujua nini ambacho wanapaswa wao kuweza kufanya na watoto wao kuwa na malezi mazuri na kukua katika afya njema.
Ashura Kazinja, Moka Media.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.